Why we should have our own narrative.
Ni kwenye mhadhara huu ambapo naibu rais alitetea Kenya dhidi ya madai ya kukandamiza vyombo vyake vya habari. Na wakati wa maswali, mkurugenzi wa kampuni ya Vision nchini Uganda, Robert Kabushenga, alimuuliza Ruto kwa nini alikiuka mwafaka wa Umoja wa Afrika wa kususia vikao vya Hague.
Up until there is a different mechanism for resolving the issues around the 2007-2008 elections in Kenya. We have cooperated with the ICC for the last 5 years, and it is principally and logically because we believe in the rule of law.
Bila ya kuelezea kwa undani iwapo kuendelea kuhudhuria vikao hivyo kunamaanisha kukiuka mwafaka wa AU, naibu rais alisisitiza kuwa hatimaye uongo utajitenga na ukweli kudhihiri.
I have produced from our media houses clips of where I was, what I said, and what I did. And my lawyers don't have to add anything to that. All the allegations are answered courtesy of free media.
Naibu rais amekuwa akihudhuria vikao kwenye kesi ya ICC licha ya Kenya kutaka kesi hizo ziahirishwe na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa yamkini mwaka mmoja hivi, ili yeye na rais waweze kudumisha usalama na utangamano nchini, mbali na kushughulikia jinamizi la ugaidi linalotisha kanda hii.
If this trial is about fairness and truth, and is about what happened, you have absolutely no fear about my freedom.
Ruto aliyasema hayo licha ya mahakama ya ICC kumwonya dhidi ya kuchangia swala hilo kwenye vyombo vya habari. Kesi dhidi ya naibu rais na mwanahabari Joshua Arap Sang iliahirishwa jana na itarejelewa Novemba 21. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.